Basi kwanza picha linaanza ni majira ya usiku mzito kinoma. Huyu binti ni mtoto wa bilionea. Basi binti anakuja kurejea nyumbani mishale ya usiku mzito kinoma. Halafu binti kalewa chakali chakali unaambiwa. Basi huyu binti jina lake anaitwa Anji. Basi baba bilionea akawa anachukia kinoma kwa sababu binti yake Anji ni mlevi hadi sio poa. Basi huyu binti siku moja akiwa analewa akaja kukutana na huyu mshikaji mmoja anaitwa Joshi. Basi huyu mshikaji yeye akajikuta anamuelewa kinoma huyu binti, na mshikaji akampiga sound huyu binti wa kishua, na basi binti akajikuta anamuelewa huyu mshikaji Joshi. Basi Joshi akajikuta amempata huyu mtoto wa kishua, na basi mshikaji Joshi yeye akapewa kampuni za baba yake na Anji, akawa anaendesha huyu mshikaji Joshi. Kumbe huyu mshikaji Joshi yeye amepanga kumfanyia tukio baya kinoma huyu dada wa kishua Anji. Da, basi kinachokuja kutokea itakushangaza kinoma. Hebu tazama huu mchezo mzima. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name, you know my name, mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingo wa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel, na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku zinavyotoka. Na show some love basi kwa kushare kwa marafiki, na dondosha komenti yako, changia hii topic ya leo. Eti hivi ni kweli unafikiri tunastahili kuwasamehe wasanii wetu kwa hiki walichotufanyia? Wametusaliti na ndugu zetu wameuawa, alafu anakuja kutuambia sijui pole, alafu anaomba msamaha. Watanzania wenzangu, yani kama kuna viumbe hawatakiwi kabisa kusamehewa duniani ni wasanii. Cha kwanza sasa hivi zile akaunti zao nendeni kwa unfollow wote, alafu ripotini, kwa sababu haiwezekani yani ndugu zetu anauawa alafu wao wanamsifia mtu ambaye anasababisha hivi kwa ndugu zetu. Unfollow wote alafu ripotini akaunti zao. Yani hawa ipo siku watakuja kutuuza sisi Watanzania wote. Na kama kweli wanahitaji kutuomba msamaha, basi waandae show ya bure pale kwa Mkapa, halafu mtuiteni wa Tanzania wote mtuombe msamaha tukiwa tunawaona kabisa mko mbele yetu hivi. Wewe dondosha komenti yako hapo chini, andika hakuna kuwasamehe wasanii, na komenti yako pamoja na ujumbe wako wa sauti vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi ngoma inaanza ni mishale fulani vya usiku mzito kinoma unaambiwa. Basi ni hapa ndani kwenye mjengo, na pana moja kati ya mzee mmoja hivi tajiri kinoma. Basi unaambiwa mzee anamkwanja mpaka anatamani kujiteka, yani mzee ni bonge moja la bilionea. Basi huyu mzee akaa anashangaa majira ya usiku mzito kinoma, mlango unagongwa. Basi mzee bilionea ile akawa anashangaa tu, na huyu bilionea jina lake anaitwa NM. Mara ghafla ndio anashangaa sasa hivi binti yake anarudi, alafu binti yake kalewa chakali chakali unaambiwa. Alafu na huyu binti ni bonge moja la pisikali ndio anakuja kurudi sasa hivi. Na huyu binti mtoto wa bilionea, basi jina lake anaitwa Anji. Basi baba ile akawa anapiga makelele kinoma, kwa nini binti yake karejea nyumbani usiku mzito namna hii, alafu binti kalewa kinoma pia. Lakini bibi Anji basi hata akawa ajali yani. Basi bibi Anji ndio vile anaropoka ropoka tu, unajua baba anakupenda, alafu binti ndio huyo anakuja kuzama zake ndani kalewa chakali chakali unaambiwa. Da, basi dingi ile akawa anachoka kinoma jamani, baba yenu Clemence Mwandambo, huyu binti nashindwa kabisa kumuelewa. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, huyu binti Anji, basi binti Anji anaendelea kujabaa na binti anaendelea kulewa tu unaambiwa. Basi leo binti akiwa anaendelea kupata vombo, anakuja mshikaji fulani hivi mnyamwezi kinoma. Huyu mshikaji akanaomba company kwa bibie, manake mshikaji amesema amemuona bibie muda mrefu tu alikuwa pande hizi peke yake. Basi kweli bibie akanamwambia mshikaji akae hapa. Mshikaji akaa anajitambulisha anaitwa Joshi, na bibie basi akaa anajitambulisha anaitwa Anji. Basi hao wawili wakawa wanaendelea kugonga pombe pamoja, huku wanaendelea kupiga stori kwa kwenda mbele. Basi ikawa ni siku kadhaa baadaye, basi binti Anji anakuja kurejea hapa nyumbani kwa babake. Mara ghafla anakuja kumwona mshikaji Joshi yuko hapa nyumbani. Kumbe mshikaji Joshi ni rafiki yake mkubwa kinoma na baba yake na Anji. Basi bibi Anji ile akawa anashangaa tu, na mshikaji Joshi ile akawa anashangaa tu, manake wajana walikutana baa. Basi baba bilionea akawa anauliza hawa wawili wanajuana. Basi mshikaji Joshi akawa anasema ndio, hudada nimekutana naye jana baa, basi tukawa tunagonga vombo pamoja. Da, basi baba bilionea alifurahia kinoma, kumbe mtoto wake anajuana na mshikaji Joshi. Basi baadaye mshikaji Joshi akaondoka, na baadaye baba basi akawa anamwambia mwanae Kwamba unajua mwanangu Anji, yani yule jamaa Joshi, yule jamaa kanyoka kinoma kwa sababu ni rafiki yangu. Kwa hiyo mwanangu Anji, hakikisha unaolewa na ule mshikaji Joshi. Basi baba akawa anampanga mwanae ili binti yake Anji aolewe na mshikaji Joshi. Basi binti akawa anamsikiliza baba alafu anazama tu chumbani. Basi siku ambayo inafuata baba anakuja kupigiwa simu kwamba hali ya binti yake kalewa ni mbaya kinoma. Basi baba akawa anawasha gari kwenda kumkimbilia binti yake, lakini baba akiwa anaendesha gari anakuja kupata bonge moja la ajali. Basi huyu mshikaji Joshi baada ya kupata taarifa, yeye mshikaji akawa anakuja kumsaidia huyu mzee bilionea. Basi huyu mshikaji Joshi yeye akawa anamjali kinoma huyu bilionea pamoja na binti yake. Basi baadaye baba baada ya kupata ajali, huwezi kuamini baba hali yake ni mbaya kinoma. Na basi binti Anji akawa anamuomba msamaha baba kwamba unajua baba nisamee. Baba, mimi ndiye ambaye nimesababisha mpaka umepata ajali kwa sababu nilikupigia simu majira ya usiku nikiwa nimelewa ili baba uje kunibeba. Basi binti Anji yeye akawa anamuomba msamaha kinoma huyu baba yake bilionea. Na basi mshikaji Joshi yeye akawa anampa pole kinoma huyu bibi Anji. Basi hao wawili wakaendelea kuwa karibu, ile wanaleteana maua kati ya Anji pamoja na Joshi. Basi baadaye hao wawili huwezi kuamini wakajikuta wanapendana kinoma. Huyu mshikaji Joshi basi akaja kujikuta anamuelewa kinoma huyu binti wa tajiri Anji, na huyu binti akaja kujikuta anampenda kinoma huyu mshikaji. Basi hao wawili wakaja kujikuta wanaingia kwenye mahusiano mazito. Basi wakawa wanavishana pete, na baada ya kuvishana pete basi wakawa wanafunga ndoa. Basi baada ya miaka 10 baadaye, sasa hivi wameshakuwa na mtoto, na mtoto wao jina lake anaitwa Star. Na basi hao wawili wanapendana kinoma. Basi mahaba yao ni mputa mputa tu. Na Joshi pamoja na Anji basi wanafanya kazi kwenye kampuni ambayo wameachiwa na baba yake na Anji. Basi hao wawili wanapendana kinoma mzee, na siku zinaendelea kusonga mbele. Basi mshikaji Joshi yeye akawa anaendelea kumjali kinoma udada Anji, ndio vile anakuja kumletea juisi mpaka hapa chumbani. Basi Anji baada ya kunywa juisi, kuna namna kama akaa anajisikia uchovu ile kalalalala tu. Basi baadaye mwanae Star akawa anakuja, akawa anamuomba mama msaidie kufanya homework, lakini mama akawa anasema mwanangu, najua najisi uchovu uchovu kinoma, yani mwanangu kama kuna namna najisi kuchoka kuchoka hivi. Basi binti yake Star yeye akawa anachukulia kawaida tu kwamba leo mama itakuwa kapoa, mama itakuwa najisi uchovu uchovu na ndio maana anisaidie homework. Basi Star akawa anafanya homework huku anaendelea kumuuliza maswali mama, lakini mama huwezi kuamini, mama anasinzia tu. Yani mama kama kuna namna hayuko sawa hivi, mpaka binti ile akawa anashangaa tu. Basi baadaye mama Anji akawa anakamata gari na anakuja kuondoka hapa ushuani. Basi safari yake inakuja kumleta moja kwa moja mpaka huku mtani. Huku mtani basi pana moja kati ya washikaji. Hao washikaji wananivutia kitu unaambiwa, hao washikaji wananilia mjani unaambiwa. Basi huyu dada Anji mtoto wa bilionea yeye akawa anafunga safari anakuja kwa washikaji. Basi huyu dada Anji mtoto wa bilionea akawa anasema yeye anajisi ya losto kinoma. Basi akawa anaomba hao washikaji wamgee kitu. Basi kweli hao washikaji wakawa wanamuuzia kitu bibia na anakuja kumwambia 50,000. Basi dada Anji si mtoto wa bilionea alafu ana pesa kinoma. Basi dada Anji ile akawa ananunua mzigo kwa washikaji, halafu anakamata simu yake, basi anawatumia pesa washikaji, na bibi Anji akawa anakamata gari na basi anazama ndani kwenye gari, na Anji akaanza kutumia mzigo wa madawa ya kulevya akiwa hapa hapa kwenye gari. Basi akawa ni majira ya jioni huko nyumbani kwa Joshi. Basi Joshi ile akawa anashangaa tu mpaka sasa hivi Anji hajarudi. Basi Joshi akawa anapiga simu kinoma kwa Anji, basi simu inaita tu kwa Anji, lakini Anji hapokei simu. Basi baba yake na Anji pamoja na mshikaji Joshi wakawa wanawaza kinoma. Basi mshikaji Joshi akawa anacheki location Anji yuko wapi. Basi mshikaji akawasha gari mpaka mitaa hii ambako bibi Anji yupo. Anakuja kuona bibi Anji amekaa mitaa hii yupo kwenye gari, halafu bibi Anji amekula mzigo wa madawa ya kulevya mpaka bibi ajielewe unaambiwa. Bibi Anji kadata hadi sio poa, jicho jekundu kama nyanya unaambiwa. Oya dada, akili zake sio hizi dada, sasa hivi hizi ni akili zake za madawa ya kulevya. Basi mshikaji Joshi akawa anashangaa tu, anashangaa kwa nini mke wake siku hizi amekuwa hivi. Basi mshikaji Joshi akawa anambeba mke wake Anji anampakia kwenye gari na anakuja kumrejesha nyumbani. Basi baba yake na Anji akawa anashangaa tu, binti yangu nini ambacho kimekukuta? Binti yangu yule wa zamani yuko wapi? Binti yangu kimekuta nini? Mbona siku hizi umekuwa unakula kinoma madawa ya kulevya? Basi baba akawa anashangaa kinoma kwa nini binti yake siku hizi amekuwa na tabia hizi. Basi baba akawa anamuuliza mwanae, hivi unafikiri mwanangu Anji binti yako Star atakuonaje? Basi baba akawa anamkanya kinoma mwanae Anji aache kabisa kutumia madawa ya kulevya. Basi kweli Anji akawa anamuomba msamaha baba kwamba unajua baba, mimi sitotumia tena madawa ya kulevya. Anji anamuomba msamaha kinoma baba kwamba hatogusa tena madawa ya kulevya. Basi mshikaji Joshi akawa anaendelea tu kumfariji bibi Anji kuhakikisha kwamba bibi Anji anakuwa sawa, na mshikaji anamwahidi na mshikaji Joshi basi akaahidi anampenda kweli bibie. Basi baadaye bibi Anji akawa anaendelea vizuri tu hapa ndani, na baadaye basi Anji anaendelea kumfundisha kupika keki mwanae. Anji pamoja na mwanae Star ile wakawa wanafurahia tu kava Fulani hapa jikoni. Na basi baadaye baba Joshi naye akawa anakuja kujiunga nao, wanafurahia tu hapa jikoni. Basi ikawa ni siku ambayo inafuata, mshikaji Joshi ametoka zake kazini anakuja kufika hapa nyumbani, anashangaa mke wake Anji hii leo Anji katumia madawa ya kulevya, Anji kadata kinoma unaambiwa. Basi Anji yuko hapa sebreni unaambiwa. Basi Anji anasinzia tu kama teja yani. Basi Anji ile anadevela tu. Basi baba anampigia makelele kinoma mtoto wake Anji achana na hizi tabia. Na Joshi katoka kazini. Basi Joshi anashangaa tu kwa nini mke wake Anji siku hizi amekuwa hivi. Basi na baba bilionea akawa anasema sasa hivi baba kachoka kinoma. Uamuzi wake wa mwisho, basi baba anakuja kumkabidhi kampuni asimamie Joshi. Manake Anji mtoto wake ambaye ndiye alikuwa anasimamia kampuni, siku hizi Anji amekuwa haeleweki, Anji amekuwa muda wote yupo kama teja tu. Basi uamuzi wa mwisho wa baba anasema mshikaji Joshi ndiye ambaye atakuwa anasimamia kampuni za baba. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, huwezi kuamini bibi Anji siku hizi muda wote huko jikoni yupo kama teja tu. Anji sasa hivi hapa jikoni haeleweki mpaka mshikaji Joshi anashangaa tu. Yaani Anji kawasha moto kwenye gesi, alafu dada Anji anasinzia tu kama teja. Da, basi mshikaji Joshi akawa anashangaa tu huku anaendelea kumsaidia mke wake Anji. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Leo Joshi anakuja kurejea kazini, anakuja kumwona Anji kadata tu, yani hata haeleweki. Basi mshikaji Joshi akawa anazungumza na Anji kwamba Anji, acha hata nikuandalie juisi ili Anji ukae sawa. Basi kweli mume wake Joshi akawa anamjali kinoma bibi Anji, na ile basi akawa anamwandalia supu ili bibi Anji akae sawa. Basi kweli bana, ile bibi Anji akawa anapata tu supu hapa sebreni, lakini bibi Anji huwezi kuamini udada sasa hivi hayuko sawa kabisa. Bibi Anji anahisi kama kudata kudata. Bibi Anji anajisi kama anamisi kinoma ule mzigo wa madawa ya kulevya. Da, bibi ile anajikuta anamisi kinoma kile kitu unajua. Basi bibi Anji huwezi kuamini akawa anateseka kinoma hapa sebreni, manake dada ni mraibu wa kile kitu, alafu sasa hivi hajatumia kabisa kile kitu. Oya, dada Anji unaambiwa alikuwa na haha kinoma. Basi baadaye mtoto wake na Anji akawa anakuja. Basi mtoto Star ile akawa anashangaa tu, anashangaa kwa nini mama yake yuko hivi sasa hivi. Mama sasa hivi ni kama kadata kinoma mama, yani hata haeleweki. Basi na baba yake na Anji naye pia yuko hapa, anashangaa tu sasa hivi mwanae ndio anazidi kudata kabisa, ile anasinzia tu sebreni kama teja. Basi mpaka majira ya asubuhi, huwezi kuamini bibi Anji kalala tu hapa sebreni, bibi yani hata haeleweki unaambiwa. Joshi akawa anaenda kazini. Basi dada Anji ile akawa anaenda kwa Joshi. Anji anamsumbua kinoma Joshi, anasema Joshi naomba pesa. Manake mshikaji Joshi kaamua kumnyima kabisa pesa udada Anji ili Anji asije akapata pesa ili aende kununua madawa ya kulevya aendelee kuwa mraibu. Basi huwezi kuamini Anji akawa anasumbua kinoma. Anji anamsumbua kinoma mshikaji Joshi. Anji anasema anahitaji pesa. Basi mshikaji Joshi ile akawa anamnyima pesa na anawasha gari anaelekea zake kazini. Basi Anji akawa anazama hapa chumbani kwa baba. Baba yake na Anji hali yake ni mbaya kinoma, mzee anaumwa. Lakini Anji yeye hata ajali hataki kumsaidia baba yake. Anji anasema baba, mimi nahitaji pesa niende nikanunue mzigo. Basi huwezi kuamini baadaye Anji akawa anashindwa kabisa kumsaidia baba yake licha kwamba anaumwa, na Anji anakamata pesa kwenye draw na ile anaenda mtani kununua mzigo wa madawa ya kulevya. Basi baadaye Joshi anakuja kurejea nyumbani, anashangaa mke wake Anji hapa hayupo. Na basi baba ndio akawa anaeleza kwamba unajua mwanangu Anji kaniibia pesa kwenye draw, na baada ya kuniibia pesa tangu muda huo huwezi kuamini katoka alienda mtani kununua mzigo wa madawa mpaka sasa hivi hajarejea hapa nyumbani, na sasa hivi ni majira ya usiku kinoma, Anji hajarejea. Da, basi mshikaji Joshi akawa anawaza tu Anji itakuwa kaenda wapi tena. Basi ikiwa ni mishale ya usiku mzito kinoma unaambiwa, basi ndio ile Anji anakuja kurejea hapa mjengoni. Anji yuko steam za hela kama yote hivi. Basi Anji huwezi kuamini anafungua geti na baadaye Anji kachoka kinoma, ile anadevela tu. Ile Anji anataka afungue mlango wa zame ndani, baba anasema hapana, siwezi kukuruhusu ingia hapa ndani ukiwa umelewa kiasi hiki, yani umedata upo kama teja, uingie ndani kwa nani? Lala huko huko nje. Basi mtoto wake na Anji huyu binti Star, huyu mtoto akawa anakamata blanket anakuja kumfunika mama. Mama manake kalala tu hapa nje kama teja tu. Basi binti Star akawa anaumia kinoma, anasema mama, mimi namisi kama ulivyokuwa zamani. Mama ulikuwa unanisomea vitabu alafu mimi ndio nalala. Mama anahitaji urejee kuwa kama zamani. Basi mama huwezi kuamini kachako wateja haelewi hata chochote kile. Basi ikawa ni siku ambayo inafuata, mtoto amekaa hapa chumbani anashangaa mama hayupo. Basi akawa anamuuliza baba, baba wewe ulikuwa na mama, mama Anji kaenda wapi? Baba anasema mimi hata sijui mama yako kaenda wapi. Da, basi mtoto Star akawa anashangaa tu, ina maana baba sasa hivi anampuzia hivi mama, mbona mlikuwa wote, mamangu kaenda wapi? Basi binti akawa anatoka hapa nje ambako alimwacha mama jana usiku, akawa anashangaa blanket liko pale lakini mama hayupo. Da, basi binti akawa anaumia kinoma, anamuuliza baba, baba mama yuko wapi? Jana usiku nimekuja kumgia blanket hapa nje, mbona sasa hivi hayupo? Basi kumbe baba yake na Anji alimtimua Anji. Anji alikuwa amelala kabisa huko nje ya geti kwenye mjengo.
Basi huyu binti Star, huyu binti anampenda kinoma mamake unaambiwa. Basi binti akawa anamvuta ndani. Basi binti akawa anamwambia mama, mama hebu twende ndani. Mama mimi naamini utakuwa sawa. Basi binti Star akawa anamvuta kinoma mama areje ndani. Basi binti, huwezi kuamini, binti akawa anamjali mama yake. Binti anamtunza vizuri kinoma mamake. Binti anamwambia mama, mimi naamini utakuwa sawa tu. Basi binti yeye akawa anaendelea kumjali tu mama yake akiamini mama ipo siku moja atakuwa poa. Basi na baadaye baba Joshi akawa anarejea kutokea kazini. Basi baba akawa anaona binti yake anaendelea kumjali kinoma mama. Na basi baba akawa anamwambia binti yake apumzike, na baba naye anaendelea kumjali mkewe. Basi baadaye Joshi akawa anakuja kuzungumza na baba yake na Anji, na baba yake na Anji basi akawa anamwambia Joshi kwamba unajua Joshi, mimi nampenda kinoma huyu binti yangu Anji, na huyu binti yangu Anji sasa hivi ameshakuwa teja kabisa. Mimi kiukweli kabisa nampenda binti yangu Anji. Basi tufanye namna tumsaidie huyu binti yangu apone, manake mimi nampenda kinoma huyu binti yangu Anji, sitaki kabisa kumpoteza. Tutafute hata msaada wa madaktari waje kumsaidia binti yangu Anji. Basi Joshi baada ya kuzungumza na baba yake na Anji, ile Joshi akawa anaondoka. Na siku ambayo inafuata, huwezi kuamini siku zinavyozidi kusonga mbele, Anji ndio anaendelea kudata kabisa. Bibi Anji ndio anaendelea kuwateja mazima kabisa, maskini ya Mungu. Basi huyu mtoto Star, mtoto ndiye akawa anaendelea kumjali mama peke yake. Basi leo mtoto akiwa anaendelea kumjali mama, mara ghafla akawa anashangaa hapa mlangoni, basi mlango unagongwa. Basi binti ile akawa anawahi kuja kufungua mlango, kumbe ni shangazi yake na binti. Basi shangazi yake na binti amekuja kumtembelea mama yake na Anji. Basi ile dada anakuja kumtazama mdogo wake Anji. Dada anashangaa mdogo wake Anji sasa hivi kashakuwa wateja, na mdogo wake sasa hivi haeleweki kabisa, kadata kinoma. Basi dadake na Anji akawa anashangaa tu, mdogo wangu Anji kimemkuta nini mpaka Anji uko hivi? Basi dada akawa anamuuliza mdogo wake, unajua mdogo wangu shida nini? Basi na mdogo wake Anji akawa anasema, dada naomba nisaidie. Dada kuna namna mimi mwenyewe sijielewi kwa nini niko hivi. Basi dada mimi naomba nisaidie. Basi dadake na Anji akawa anasema ngoja ngoja nitafute msaada wa madaktari. Basi kweli madaktari leo akawa amekuja kumtazama udada Anji hapa nyumbani. Basi madaktari akiwa anamtazama Anji, mara ghafla Joshi akawa anarejea kutokea kazini na Anji. Basi Anji akawa anaenda kumkumbatia Joshi. Mara ghafla baada ya kumkumbatia Joshi, basi huwezi kuamini Anji sasa hivi hataki kabisa msaada wa madaktari. Mpaka baba yake na Anji akawa anashangaa tu, huyu Anji kinamkuta nini? Mbona baada ya kuja Joshi, Anji sasa hivi hataki kabisa hata msaada wa madaktari. Basi Anji ile akawa anakimbia tu. Basi kila mmoja anashangaa Anji kimemkuta nini? Mbona Anji hataki tena msaada wa madaktari? Basi siku ambayo inafuata Anji, huwezi kuamini anazama hapa ndani anakusanya nguo zote kwenye begi. Anji anahitaji kuondoka hapa mjengoni. Basi mshikaji Joshi akawa anakuja anazama hapa chumbani kwa Anji. Joshi anambembeleza kinoma Anji asiondoke, lakini Anji anasema mimi acha niondoke niende kwa dada. Basi kweli baadaye Anji akawa na dadake na Anji basi akawa anamwambia dada, dada unajua mimi nahitaji msadako. Dada naomba kinoma msadako dada, mimi nahitaji kurejea kwa kama kawaida. Sijui dada Anji kimemkuta nini. Basi Anji anajisi kabisa anahitaji kuacha kutumia mzigo wa madawa ya kulevya, lakini kuna namna hawezi. Basi Anji akawa anamuomba kinoma msaada dada yake amsaidie. Basi dada yake na Anji akawa anamwambia Anji usijali Anji mdogo wangu, mimi nitapambana mpaka nitahakikisha Anji utakuwa sawa. Basi kweli bibi Anji baada ya kukaa na dada yake kwa siku kadhaa, basi sasa hivi bibi Anji kama kuna namna bibi Anji yuko sawa hivi. Basi kweli baadaye bibi Anji akawa anakuja kukutana na huyu mtoto wake Star, na basi leo ikawa ni siku ya kuzaliwa kwa huyu mtoto wake Star. Na sasa hivi mama Anji ni kama kuna namna yuko sawa. Basi mama Anji amekaa hapa sebreni ile tayari kabisa kumfanyia surprise mtoto wake atakavyorudi. Basi Anji ampongeze mtoto wake kwa sababu tayari mtoto wake Star ameshaongeza mwaka mwingine. Basi ile Joshi akawa anarudi na Star anakuja kushuhudia sasa hivi mke wake Anji yuko sawa, na basi Anji anafurahia kinoma ile anafanya surprise ya mapulizo tu kwa sababu tayari mtoto wao Star ameshaongeza mwaka mwingine. Basi familia ikawa inafurahia kinoma hapa sebreni kwa sababu sasa hivi Anji kama kuna namna yuko sawa tu. Basi huwezi kuamini Anji leo akawa anafurahia kinoma, manake tayari mtoto wake kashatimiza umri wa miaka kadhaa na Anji kama kuna namna kapona hivi. Da, na basi mshikaji Joshi naye pia akawa anafurahia na Anji, manake anaona kabisa sasa hivi Anji anaendelea vizuri. Basi Anji pamoja na Joshi leo akawa wanafurahia tu. Na baadaye Anji akawa anaendelea kwa karibu na dada, manake Anji sasa hivi Anji ni kama kapona, alafu Anji anaendelea vizuri kinoma. Basi Anji akiwa na dada ile wakawa anapiga mastori tu, wana vibe hapa ndani. Basi hapa ndani kakawa kafuraha fulani vile wana enjoy tu, ujamaa fulani hivi ni mingi sana. Basi leo bibi Anji kwa hapa chumbani, huwezi kuamini bibi Anji anasema anajisi alosto kinoma. Bibi Anji anasema kuna namna anahitaji ule mzigo wa madawa ya kulevya. Basi mume wake Joshi akawa anakuja, akawa anamwambia ngoja nikutengenezee juisi mke wangu usijali. Basi kweli bwana, mshikaji Joshi akawa anamletea juisi mke wake Anji, na baada ya Anji kupata hii Anji kuna namna mbona anaanza kujihisi kama Anji ana data kinoma tena. Anji kama kuna namna anachanganyikiwa kabisa baada ya kutumia hii juisi. Anji kuna namna hayuko sawa kabisa, yani ana data. Anji kuna namna kama anachanganyikiwa mpaka ajielewe. Basi mshikaji Joshi yakawa anaendelea kumjali Anji, lakini Anji anashindwa kuelewa. Baada ya kutumia juisi ambayo kapewa na mshikaji Joshi, kuna namna Anji anajikuta anahitaji tena kutumia ile madawa ya kulevya. Na huyu mshikaji Joshi, basi mshikaji Joshi anajitia na mjali kinoma Anji. Anji kuna namna anashindwa kuelewa kabisa kwa nini baada ya kutumia ile juisi anajihisi kama anahitaji kutumia mzigo wa madawa ya kulevya tena. Basi huwezi kuamini bibi Anji akaja kujikuta akatumia ule mzigo wa madawa ya kulevya, wakati sasa hivi alikuwa kaacha kabisa. Basi baadaye binti yake Star anakuja hapa ndani, binti anaumia kinoma, anamkuta mama yake tayari kashatumia madawa ya kulevya. Basi binti Star akawa anaumia kinoma, na binti Star anasema mama, mimi siwezi kuwa jirani na wewe tena, manake mama umerejea tena kutumia madawa ya kulevya. Basi kweli siku zikaendelea kusonga mbele. Leo binti Star basi akawa ametoka shule, anakuja kurejeshwa nyumbani na baba. Basi mama ile akawa anataka hata kuzungumza na mwanae, lakini binti Star ile hataki kabisa hata kuzungumza na mama yake. Basi mama akawa anaomba kinoma kuzungumza na binti yake. Binti anamtenga kabisa mama, anasema mamangu umesharejea tena kwa wateja, mama sitaki tena kuzungumza na wewe. Basi mama anasema mimi mwenyewe sipendi kwa hivi, kuna namna najikuta tu napenda kutumia madawa ya kulevya mwenyewe sielewi, naomba binti yangu basi hata ujirani na mimi. Basi binti akawa anamkwepa kabisa mama, na mume wake Joshi basi akawa anamkwepa kabisa huyu mke wake Anji. Wanamwacha Anji hapa nje, wao wanasema ndani. Da, basi maskini ya Mungu Anji akawa anaumia hata ajui afanyaje. Basi siku zikawa zinaendelea kusonga mbele, huwezi kuamini mama ndio anaendelea kuwateja kabisa, ile anaendelea kudevela tu hapa ndani na mtoto. Basi huwezi kuamini mtoto anamkwepa kabisa mama, lakini baba akawa anamwambia mtoto wangu usijali, mi baba yako bado nakupenda licha ya kwamba mama nteja. Basi sasa hivi mtoto akawa anamtenga kabisa mama. Basi baadaye mtoto akawa anashangaa mama amekamata begi anaondoka hapa ndani kisirisiri, kumbe mama anahitaji kuelekea kwa dada yake. Basi Star akawa anamuita baba kwamba unajua baba huwezi kuamini mama anahitaji kutoroka hapa ndani. Basi baba akawa anakuja akawa anasema kama anahitaji kuelekea kwa dadake, we muache tu Anji aelekee huko. Basi baba akawa anazama ndani tu na mtoto wake Star, hata amjali tena Anji. Basi huwezi kuamini hali ya Anji sasa hivi inaendelea kuwa mbaya kinoma. Anji sasa hivi amekuwa analala tu hapa sebreni. Anji ameshakuwa mraibu wa kutupwa wa madawa ya kulevya. Anji yani sasa hivi ndio haeleweki kabisa. Na huyu mshikaji Joshi yeye hata ajali kabisa kuhusiana na Anji, anaendelea kumpelekea tu ijuisi Anji, na Anji anapoendelea kutumia ijuisi, Anji ndio anajikuta anaendelea kuwateja zaidi hata ajui. Basi mshikaji Joshi hajali kabisa kuhusiana na Anji. Leo mara ghafla basi mshikaji Joshi akawa anatoka hapa sebreni na baba yake na Anji, basi akawa anakamata hii document anamuita Joshi. Baba yake na Anji akawa anamwambia Joshi, Joshi wewe ndio sababu ya mtoto wangu kuwateja. Joshi wewe ndiye ambaye unaniharibia binti yangu ili Joshi ubebe kampuni yetu. Na baba anasema ushahidi wote uwapa niko nao kwenye document. Basi mshikaji Joshi akawa anashangaa tu. Baba anasema ndio Joshi wewe ndiye ambaye unaniharibia binti yangu na ushahidi wote huwapa kwenye document nao. Basi kweli kumbe kuna moja kati ya sehemu Joshi alikuwa anafumwa. Joshi ana moja kati ya demu wake mwingine. Joshi alikuwa anabeba pesa kwenye kampuni ya huyu mzee, halafu Joshi anakuja kuspendi na udada mwingine. Kumbe Joshi alikuwa na mke mwingine wa pembezoni huko, na dada yake na Anji ndio alimfuma Joshi na akampiga picha. Basi dadake na Anji ndio akaja kugundua kumbe huwezi kuamini Joshi anamtumia tu dadangu ili apige pesa kwenye kampuni ya babangu. Joshi hata ampendi kabisa ule dada Anji. Basi baba yake na Anji bilionea ndio akawa anaongea hapa mjengoni kwamba unajua ushahidi wote tunao. Wewe ulikuja hapa kwenye familia ili kuja kumtumia tu huyu binti yangu, wewe hata umpendi binti yangu. Basi mshikaji Joshi akawa anapiga makelele kinoma kwamba binti Anji, ona babako anasema mimi nimekuja kwenye hii familia kwa ajili ya kuja kukutumia, wakati mimi nilikuwa nakupenda kweli bibi Anji. Bibi Anji hata ajui, hata hajagundua kumbe mshikaji Joshi kweli mshikaji Joshi alikuwa na mke mwingine huko pembezoni, na huyu mshikaji Joshi ndiye ambaye alikuwa anamtilia dawa ubibia kwenye juisi, na ndio maana bibi Anji hata alikuwa ajitambui. Bibi Anji muda wote alikuwa anajikuta anahitaji madawa ya kulevya. Kumbe zote zilikuwa ni mbinu za mshikaji Joshi ili achume pesa kwenye familia ya huyu binti Anji. Basi baadaye Anji baada ya kugundua, huwezi kuamini Anji akawa anaumia kinoma. Kumbe mume wake Joshi ndio sababu ya matatizo yote haya kwa Anji. Basi siku ambayo inafuata mshikaji Joshi akawa ametoka kazini. Basi Anji akawa anamuuliza Joshi, kwa nini Joshi umenifanyia yote haya? Mbona Joshi mimi nilikuwa nakupenda tu, sasa kwa nini Joshi umenifanyia yote haya? Lakini mshikaji Joshi yeye anakataa katakata kwamba hajahusika kabisa na kumtendea hivi bibi Anji. Basi mshikaji Joshi akawa anagoma kinoma kwamba hahusiki na yote haya. Lakini baadaye mshikaji Joshi akawa anakubali kwamba kweli alimfanyia hivi bibi Anji ili apate mali kwenye kampuni ya bibi Anji. Basi baadaye mshikaji Joshi akawa anaahidi kwamba atabadilika. Joshi sasa hivi atakuwa vizuri, anaomba Anji amsamehe. Lakini huwezi kuamini Anji akawa anagoma.
Anji anasema wewe Joshi ni mnyama kabisa, yani umekuja hapa kwenye familia kuletea majanga mimi na babangu ili wewe uje uchume pesa kwenye hii familia. Basi Joshi ile akawa anaomba msamaha kwamba atabadilika, lakini mara ghafla basi bibi Anji ile akawa anacheka tu, kumbe tayari baba yake na Anji ameshawajuza polisi msala mzima. Basi Joshi akiwa hapa ndani anakuja kwa chini ya ulinzi kwa matukio ambayo alikuwa anaifanyia hii familia. Joshi anakuja kuonekana kama tapeli ambaye alikuwa amekuja kuibia pesa hii familia. Basi mshikaji Joshi ileo huwezi kuamini anakuja kuwekwa chini ya ulinzi na huyu dada Anji. Basi dada Anji huwezi kuamini sasa hivi anapona kabisa. Basi ikawa ni miaka kadhaa baadaye, dada Anji sasa hivi kapona kabisa, na Anji yeye anafurahia tu pamoja na mtoto wake pamoja na baba na huyu dadake na Anji, familia inaendelea kuishi kwa furaha kinoma, na Anji kapona kabisa, huwezi kuamini. Basi wakiwa hapa sebreni ile wakawa wanafurahia tu, ikawa ni vibe kama lote. Na basi maandishi yanapita na filamu ikawa inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Ni unyama mingi ama sio unyama mingi? Dondosha komenti yako, na hii ni time ya kusoma komenti yako kuhusiana na topic ambayo niliuliza, eti Kiswahili kwa Kiingereza kinaitwaje? Hebu tumsikilize huyu ambaye katuma ujumbe wa sauti, na huyu Shiko himself Sofia. Come on, hebu tumsikilize anasemaje baada ya kutuma ujumbe wake wa sauti.
Hi everyone, naitwa Sofia, natokea Dar es Salaam. Swali lako umeuliza, je, Kiswahili kwa Kiingereza kinaitwaje? Kiswahili kwa Kiingereza kinaitwa Swahili.
Haya, thank you baby girl. Shiko himself Sofia, asante sana kwa ujumbe wako wa sauti bana. Kuna kanamna hivi. Haya, ene, lakini big time kwako. Haya, comment ya kwanza anaitwa Kelvin, anasema tu kinaitwa Swahili, alafu anaweka emoji za kucheka. Big time kwa comment yako bana. Na huyu anaitwa Rosie, anasema tu Swahili, na huyu anaitwa Yasin, anasema tu hakuna jibu hapo roboti. Na huyu anaitwa Diumeriki, anasema tu BN, na huyu anaitwa Ancha. Big time kwa comment yako Ancha pia. Na huyu anaitwa Jianganesi, anasema tu Kiswahili kwa English kinaitwa Kiswahili. Haya, big time japo umekosa. Na huyu anaitwa Edward. Edward, big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Naomi, anasema Kiswahili kwa Kiingereza kinaitwa English. Ah, Naomi, kweli umekosa bana. Na huyu anaitwa Lea, anasema kinaitwa Swahili. Na huyu anaitwa Swaum, anasema anakubali sana Robotingwa. Na huyu anaitwa Mustafa Juma Palma, anasema kinaitwa Swahili. Na huyu anaitwa Azua, anasema Kiswahili kwa Kiingereza kinaitwa ni Len. Umekosa Azua. Na huyu anaitwa Mina, anasema tu Swahili language. Na huyu anaitwa Sofia, anaweka tu hizo kopa. Na huyu anaitwa Fakio pia anasema tu kinaitwa Swahili. Na huyu anaitwa Ibrahim, anasema kinaitwa Swahili. Na huyu anaitwa Melody, anasema kinaitwa Swahili. Big time kwako. Na huyu anaitwa Ito, anaweka tu hizo emoji za kushukuru. Na comment ziko mingi sana kiukweli, comment ziko mingi sana. Big time kwako Osman pia. Na huyu anaitwa Shebe, big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Dorika, big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Paulo, big time kwa comment yako Paulo pia. Na huyu anaitwa Amfranzinza Samira, anasema Kiswahili kwenye Kiingereza ni Swahili. Haya, big time kwako pia. Comment ziko mingi sana guys, kiukweli big time kwa comment zenu wote ambao mmetuma, nimeona comment zenu na jibu sahihi. Basi Kiswahili kwa Kiingereza kinaitwa Swahili. Ndio maana like ukikutana na mzungu ile anakuuliza, "Hey homie, you can speak Swahili au do you speak Swahili?" Basi Kiswahili kwa Kiingereza kinaitwa Swahili. Big time kwa wote ambao mmedondosa komenti zenu, lakini ambao hamjadondosa komenti zenu, hebu changieni hii topic ya leo. Dondosa komenti yako hapo chini, tuambie eti hivi ni kweli unafikiri tunastahili kuwasamehe wasanii wetu kwa hiki walichotufanyia? Wametusaliti na ndugu zetu wameuawa, alafu anakuja kutuambia sijui pole, alafu anaomba msamaha. Watanzania wenzangu, yani kama kuna viumbe hawatakiwi kabisa kusamehewa duniani ni wasanii. Cha kwanza sasa hivi zile akaunti zao nendeni kwa unfollow wote, alafu ripotini, kwa sababu haiwezekani yani ndugu zetu anauawa alafu wao wanamsifia mtu ambaye anasababisha hivi kwa ndugu zetu. Unfollow wote alafu ripotini akaunti zao. Yani hawa ipo siku watakuja kutuuza sisi wa Tanzania wote, na kama kweli wanahitaji kutuomba msamaha, basi waandae show ya bure pale kwa Mkapa, halafu mtuiteni wa Tanzania wote mtuombe msamaha tukiwa tunawaona kabisa mko mbele yetu hivi. We dondosa komenti yako hapo chini, andika hakuna kuwasamehe wasanii, na komenti yako pamoja na ujumbe wako wa sauti vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name, mimi naitwa Dim, you know my name man. Mimi naitwa Baraka. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya zitakavyotoka kila siku, na itakuwa ni vibe mingi sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na bye bye guys, I'm out here.